Chama ana kila sababu kumwangalia Stephane Aziz Ki shughuli ambazo anazizifanya. Stephane Aziz Ki msimu wake tu wa kwanza anaipeleka Yanga kombe la fainali, kombe kubwa fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini Chama miaka yake yote kashindwa kupeleka Simba either iwe shirikisho au klabu bingwa, kupeleka tu hata nusu fainali. Na wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji bora wa duniani wamechukua Ballon d'Or, wanavaa jezi namba 10 kuliko jezi yoyote. Ni tangu kuna umbwa ligi kuu Tanzania bara mwaka 65 tunavyokutana na Simba, tarehe yote ambayo inaishia na sifuri, yani ukisema tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, Simba hajawahi kupata matokeo mbele ya Yanga Afrika. Yani mjanja wa Simba, mimi nakwambia mjanja wa Simba ni Mchome peke yake. Kwa sababu Mchome tangu mwanzo wa msimu alisema kwa hii Simba manake ni mbo, na mpaka leo Mchome sasa hivi watu mashabiki wa Simba wenyewe sasa hivi wanamuunga mkono Mchome.
Kuna watu washaanza kukubaliana naye.
Lazima ukubaliane, sina kinajibi 64.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki, binadamu ambaye amekuwa akifuatilia zile fakti za mchezo wa mpira wa miguu Tanzania. Bwana mwalimu, habari yako ndugu yangu?
Salama, niambie.
Mchezo wa Young Africans dhidi ya miamba ya kandanda kutokea Singida huko, lakini sasa hivi wako Mwanza, wanaitwa Singida Fountain Gate. Wamepotea katika uwanja wao nyumbani pale CCM Kirumba. Unaweza ukawaambia nini bwana?
Kwanza of course mechi iko ni nzuri sana ndugu yangu, ni mechi ya Singida. Singida ina wachezaji bora, yani ukizungumza Francis Kazadi, ukimzungumza Azizi Andambwile, ukimzungumza Deus Kaseke, Ambundo, yes Jian, wana wachezaji bora. Lakini wamekutana na Yanga bora zaidi kuliko timu yoyote. Na bahati nzuri Singida amepigwa chuma 3, mama yao Simba Sports Club alipigwa chuma 5. Kwa maana yake ndio unaona jinsi gani Singida ilivyokuwa bora kuliko zile timu zingine zingine. Of course pamoja na changamoto ya uwanja kwa na maji, lakini uwanja ambao watu wameona magoli bora zaidi. Joseph Gode kila mechi yake amua kufunga lazima afunga magoli mawili mawili, unaona ubora wake. Unamwona Stephane Aziz Ki ambao nimesema ndio namba 10 bora, kafunga goli 14 ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Ndio tunasema ukisema mchezaji bora kwa sasa katika ligi kuu Tanzania bara namzungumza Stephane Aziz Ki Magician. Mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Namba goli 14, tafuta kiungo wako yoyote katika ligi kuu Tanzania bara wa kigeni yoyote hajawahi kufika hizo namba. Chama miaka yake yote kaishia goli 13, lakini huyu anavunja rekodi goli 14 na bado mechi za kutosha. Kwa maana
Mwalimu, bado msimu haujamalizika.
of course msimu hujamalizika na namba za kutisha, na Stephane Aziz Ki anavyocheza uwanjani, baada ya kutoka uwanjani akiwa benchi unamuona anakuwa kama mshauri, anavotoa yale mambo unamuona kabisa Stephane Aziz Ki ana deserve kuwa mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Magoli anayofunga ni magoli ya msimu. Yale kafu akichukua, yani kafu na utaratibu wa kuchukua kwa kila ligi magoli, alafu anashindanisha ndani ya mwisho wa msimu, tafuta goli gani bora la Afrika, unaweza kupata goli la Singida. Mita karibia 40 mpaka 35, mwanaume anapiga, ana curve naenda kule goli. Huo ndio ubora wa Stephane Aziz Ki ambao tunasema ndio namba 10 bora kwa sasa katika ardhi ya Tanzania.
Ndio. Bwana, ule debate ya Chama na Aziz Ki, kwa performance ya Aziz Ki na mwendelezo wa Aziz Ki na record ya Aziz Ki mpaka sasa hivi Tanzania na performance ya Chama, unaona kama Chama amemzidi kidogo Aziz Ki?
Chama maisha yake yote tongea tangu aumbwe na tangu auje ligi kuu Tanzania bara hajawahi kufikisha goli 13. Yaani above goli 13, 14 hajawahi kufikisha hiyo.
Hajawahi.
Hajawahi. Yaani tangu aumbwe tongea kipindi kile ligi watu wanaenda mkokoteni mkokoteni, hawana udhamini bora kama sasa hivi. Hajawahi kufikisha goli 14 ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Hajawahi na hata wahi. Lakini Stephane Aziz Ki ligi kuu bora, unaona msimu huu wawekezaji walivyoweka fedha, timu ambazo zilivyokuwa ngangari, Stephane Aziz Ki anaweka maajabu, atia goli 14. Ndo mchezaji bora. Sio hivyo tu, hata ukiangalia kama mashindano ya CAF anatengeneza nafasi nyingi. Big created chance ni Stephane Aziz Ki. Yaani afanye ligi kuu Tanzania bara, anafanya katika mashindano makubwa ya CAF. Kwa Chama ana kila sababu kumwangalia Stephane Aziz Ki shughuli ambazo anazizifanya. Stephane Aziz Ki msimu wake tu wa kwanza anaipeleka Yanga kombe la fainali, kombe kubwa fainali ya shirikisho barani Afrika. Lakini Chama miaka yake yote kashindwa kupeleka Simba either iwe shirikisho au klabu bingwa, kupeleka tu hata nusu fainali. Kwa hiyo ndio umeona tofauti kati ya Stephane Aziz Ki pamoja na nani? Na Clatous Chama. Chama ana kila sababu, angalia jinsi namba 10. Namba 10 duniani hamna ambaye alipewa fara. Hakuna fara namba 10 duniani.
Hakuna anavaa jezi namba 10 ambaye
Fara Duniani. Maradona namba 10 Argentina anakuwa mchezaji bora kwa duniani. Lionel Messi namba 10 ni mchezaji bora. Unazungumza Neymar namba 10 Brazil ni mchezaji bora. Unazungumza Mbappe namba 10 mchezaji bora. Stefano Aziz Ki ni mchezaji bora. Zinedine Zidane kuna ubora wake 98. Jezi namba 10 mgongoni anakuwa mchezaji bora dunia. Namba 10 mgongoni. Hakuna namba 10 ambaye anapewa fala. Yaani duniani ukipewa namba 10 ndo namba ya heshima. Na watu wengi na wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji bora wa duniani wamechukua ndio wanavaa jezi namba 10 kuliko jezi yoyote.
Ah, mwalimu.
Nakwambia hivyo, Romario anakuwa mchezaji bora mwaka 94. Romario anakuwa mchezaji bora mwaka 94. Timu yake ya Brazil kwa jezi namba 11, 94 kombe la dunia alifanya Marekani. Romario jezi namba 10. Namba 10 anakuwa mchezaji bora mwaka 94 kombe la dunia. Mchezaji bora dunia 94. George Weah mwaka 95. George Weah yuko AC Milan. Anafunga goli 19 UEFA Champions League. Anakuwa mchezaji bora duniani.
Anavaa jezi.
Anavaa jezi namba 10 AC Milan, namba 9 akiwa Liberia. Hakuna namba 10 yoyote.
Ronaldinho.
Gaucho katika ubora wake, jezi namba 10 mgongoni, PSG pamoja na Brazil 2006 hiyo mchezaji bora wa dunia. Niambie nani duniani ambaye avaa jezi namba 10? Usizungumze kile kiumbe mwanangu. Jini ile. Namba 10 mgongoni, yani nakwambia hivyo, nazungumza hiyo Barcelona kamba akampa tena. Ya Xavi na Iniesta namba 10 yeye kuna dadake. Yaani namba 10 kama ya kuibia. 11 Gaucho. Yeye anavaa jezi namba 10.
Namba Lionel Messi La Pulga.
Mchezaji bora huyo. Achana nayo huko kiumbe. Yaani peke yake ambaye amefanya mabalaa hajavaa jezi namba 10 ni Eric Cantona pamoja na Cristiano Ronaldo.
Ah, ndio ambao hajavaa jezi namba 10.
Namba 10, lakini wote wote duniani.
Anafanya mabala.
Michel Platini Ufaransa, rais wa UEFA, namba 10.
Anafanya balaa.
Si unanielewa? Hakuna namba 10 fala duniani, hakuna mzembe peke yake.
Hakuna namba 10 mzembe. Bwana mwalimu, mechi hii dhidi ya miamba hii Singida inaashiria kwamba mechi inayofuata dhidi ya Simba inaweza kama mchekea?
Of course sisi nataka tuambiwa na Yanga, hakuna mechi yoyote ambayo tutakuja mbele, si kila mechi ni finali. Na mechi ya mtani tunataka tujenge heshima kubwa zaidi kuliko mechi yoyote, kwa sababu hii ni mechi ya maamuzi, ni mechi ya wakubwa. Baraka, hii ni mechi ya wakubwa.
Ndio.
Na bahati nzuri, yani tangu kuna umbwa ligi kuu Tanzania bara mwaka 65 tunavyokutana na Simba, tarehe yote ambayo inaishia na sifuri, yani ukisema tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, Simba hajawahi kupata matokeo mbele ya Yanga Afrika.
Ah, mwalimu.
Mtu yoyote ambaye anakuja mbele atathibitisha. Yaani tarehe ambayo inaishia na sifuri, iwe tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, atuambie mara mwisho 2016 kamba kampa tena. Donald Ngoma anatia goli, anatia na Tambwe. Ikuwepo tarehe 20 Februari 2016. Mwaka 85 wanapiga chuma mbili tarehe 10 Agasti. Hiyo hiyo namba nakwambia, yani tangu kuumbwa tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30, Simba hajawahi kupata matokeo mbele ya Yanga Afrika. Ukiniambia mtazamaji yoyote akisema tarehe fulani Simba ipata matokeo tarehe 10 au tarehe 20, tarehe 30, nampa 100,000.
Ah, mwalimu. Wewe atakuja kutoa comment hapo.
Sikiliza watu wao comment wataje. Waseme Simba amepata matokeo, je, kupata matokeo yazungumzani kupata ushindi. Waweza kuambia bwana mwaka 74 ile Simba yenyewe, si ndio 74 Simba apiga chuma kimoja tu pale. Unaelewa, apiga chuma kimoja tu. Sunday Manara baba yake, Sunday Manara atia goli. Atia goli moja afu Shomati atia goli. Ilikuwa tarehe 10, yes, tarehe 10, yes, tarehe 10 Agasti mwaka 74. Sikiliza mdogo wangu. Yaani tarehe 10 yoyote. Mimi sisha Google nishaweka tarehe 10 yoyote. Simba hajawahi kushinda mechi yoyote mbele ya Yanga Afrika.
Sasa inakuja tarehe 20.
Kaka, nimekwambia tarehe ambayo inaishia na sifuri mwishoni, iwe tarehe 10, tarehe 20, tarehe 30. Simba hajawahi tangu kuumbwa kwake.
Kwa hiyo ni tarehe za Young Africans.
Tarehe za maajabu, na bahati nzuri Mungu amechafuka huku baraka na mvua. Siku za mvua nafahamu, tarehe 5 Novemba mwaka jana Simba akapigwa chuma tano na mvua inanyesha hivi.
Bwana, nataka usikie kwanza maoni yako waziri mkuu mwenyewe wa mashabiki. GB 64 anawaka ameamaki kwenye hii Simba. Unaweza kumwambia nini GB 64? Amewahi kushtuka ama amechelewa kwenye Simba hii ambayo walikuwa mwanzo wameanza nayo msimu?
GB 64 rafiki yangu, na bahati mbaya ni tushakutana ile mechi yuko ya Yanga na Yanga kupo na Mwarabu napiga chuma nne ile. Nikaa nikamwambia hivi ndugu yangu. Nikamwambia mimi tuwafanya utafiti. Wewe ni mwalimu, mimi ni mwalimu. Lakini katika sayansi ya mpira Simba kwa kikosi chao Hawawezi kuchukua ubingwa, hawawezi kufanya chochote. Unaweza ukaipamba, lakini baadaye utakuja kukubaliana na mimi na kina Mchome. Yaani mjanja wa Simba, mimi nakwambia mjanja wa Simba ni Mchome peke yake. Kwa sababu Mchome tangu mwanzo wa msimu alisema kwa hii Simba manake ni mbo, na mpaka leo Mchome sasa hivi watu mashabiki wa Simba wenyewe sasa hivi wanamuunga mkono Mchome.
Kuna watu washaanza kukubaliana naye.
Lazima ukubaliane. Simba kina GB 64. Kuna yule jamaa nani wa Abdalla juzi nimemsikia yule wananua wa mpira pesa, sikakubaliana naye. Kwa wenyewe taratibu wataanza kubaliana na, lakini Mchome alishazungumza. Sasa GB 64 anachokosea kitu kimoja. Anatakiwa fahamu kwa mwenzake alimwambia atongea mwanzo mwa msimu na akamwambia hii timu yako ni mbovu, yeye akafaje akapi. Mdogo wangu nataka nikwambie hivi Baraka, GB 64, GB 64 anakosea na anakosea mpira kwa sababu Simba ndani ya miaka miwili hajawahi kuwa vizuri, iwe klabu bingwa iwe ligi kuu Tanzania bara. Si unanielewa? Hajawahi, kwa sababu Simba mwaka jana Yanga amechukua vikombe vitatu. Simba hajachukua chochote.
Chochote.
Mwaka jana Yanga ametengeneza pointi 20 barani Afrika mashindano ya kafu. Mwaka jana Simba ametengeneza pointi 15. Si unanielewa? Mwaka huu Yanga Afrika ameenda katika kabingwa ametengeneza pointi 15.
Ndio.
Mwaka huu Yanga Afrika umeona jinsi anavyocheza ni bora kuliko Simba Afrika, kuliko Simba.
Ndio.
Kwa vyote. Kwa ukisema mwaka jana kwa bora, mwaka huu utakushangaa. Kwa mwaka jana kwa ni mbovu na mwaka huu kwa wangeanza kupaza sauti ongea mwaka jana.
Mbovu.
Kwa hii miaka miwili hawezi kutuambia Simba iko ni bora, hata miaka mitatu ukasema Simba iko bora. Ndani ya miaka mitatu Simba amepewa tena juzi. Tena juzi Tanga amepewa tena kombe la dhuluma ngao ya jamii. Yaani ndani ya miaka mitatu amechukua ngao hii.
Moja.
So sema timu bora. Yaani aidha iwe CAF, iwe ligi kuu Tanzania mashindano ya ndani. Hajawahi kuwa vizuri. Simba anafungwa na Mlandege. Yaani Simba iko full mkoko, Mlandege anachukua matokeo. Simba anafungwa na wao wauza vyombo wale. Timu ambayo kabisa kimepanda juu hawana hata wachezaji wa kimataifa hata 12. Lakini mashujaa wanampigia Simba. Tena wako pungufu. Wasema Simba iko vizuri. Simba inafungwa na Prison, hajawahi. Tena chukua hii, hajawahi. Yaani ndani ya msimu, katikati ya msimu mpaka sasa hivi ninavyokuambia, Simba akafungwa mechi tatu na akatoa sare 4. Haijawahi kutokea. Ndio mwaka huu inatokea. Au ukasema hii ni bora, mwaka jana kwa sio bora na mwaka huu sio bora. Sema wanajificha kwa mafanikio ya miaka ya nyuma ambayo sio kweli. Na miaka ya nyuma, mdogo wangu Baraka, nimekwambia Simba ile yenyewe ya moto ya 2021 ukiwa mgongo wachezaji 10 ninavyokuambia wachezaji 9 ni wa kizawa. Si unaelewa? Simba wachezaji wa kizawa kwa itia hawana wachezaji wa kizawa ambao ni bora. Unanielewa sijui? Hiyo ninavyokuambia wewe 2020 21 tena Plateau pale Benjamin Mkapa. Kipa ni Aishi Manula yupo kwenye moto, namba 2 Kapombe, namba 3 Shabalala, namba 4 Rastonyo, namba 5 Pascal Wawa, namba 6 Jonas Mkude, namba 7 Dilunga, namba 8 Mzamiru Yassin, namba 9 John Bocco, namba 10 Chisa Chama, 11 Miquissone. Wa kigeni wako hawa?
Watatu.
Wote wa Bongo. Hiyo mechi na Plateau imecheza hapa Benjamin Mkapa, imecheza kule Nigeria. Sasa miaka hii Simba wachezaji wa ndani sio bora. Wao kwa ni bora, wameambia walevi akina Jonas Mkude. Leo Mkude yuko ya chini anapiga hapa Young Africa. Anapiga mbele ya Mamelodi, timu bora barani Afrika. Mkude anazima kati. Makwena haonekani. Si unanielewa? Maseko anaingia haonekani. Kwao wakamfukuza kwa kashifa. Si unanielewa? Wakamwita mlevi. Sasa unasema hii ni timu? Kwa hata wachezaji wale ambao wa ndani ubora wao hawana hivyo. Na wa kigeni ambao tunasema ni replacement ambao atakuja na ubora wao ni mdogo. Ndio jana ile Fred umeona vile. Yaani yeye na kipa tu anashindwa kufunga, sema utasema ni seka. Kwa Ibisi nani atakayefahamu? Kwa Simba ndani ya miaka mitatu Simba je kuwa bora. Ndani ya hii miaka hii yoyote aseme Simba ndani ya miaka mitatu amechukua nini?
Mitatu iliyopita.
Zaidi ya ngao jamii juzi tu hapa. Yaani ngao jamii amechukua juzi tena ngao jamii yenyewe. Na Yanga Afrika anapiga chuma mbili, refa kaka mfukoni. Mechi na Singida nusu finali. Singida na Thiago Deus Kaseke refa kaka mfukoni. Tatu Mwalogo mchasahau wewe. Kuwa hajawahi kuwa bora. Na wasadanganye watu kuwa Simba ndani ya miaka mitatu hajawahi kuwa bora. Heiza kabingwa au ndani ya ligi ndani ya ndani hajawahi kuwa bingwa, hajawahi kuwa bora.
Ndio.
Hiyo namba nakwambia miaka mitatu nyuma ndo akachukua kombe la Mapinduzi akina Sako. Hamshasahau. Hajawahi kuwa bora. Yanga Africa ndani ya miaka mitatu imekuwa bora kuliko timu yoyote katika hizi Tanzania. Sio Tanzania tu. Ukanda huu wa CECAFA, timu moja moja kwa mafanikio hakuna timu ambayo imezidi Yanga Africa. Sasa akiwa wanadanganya timu Simba iko bora, bora lini? Ishakuwa bora lini? Ndani ya miaka mitatu hajakuwa bora.
Ndio.
Na duniani timu lazima uwe bora, ni lazima uwekezaji tunaona. Hujui wa gari bwa jinsi alivyofanya, unaona kabisa Yanga Africa inatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unaona imevunja minyororo timu zote, yani sio Tanzania, timu zote. Leo Mazembe wako nusu finali apigwa na Yanga Africa nje ndani. Simba anaweza kufanya kitu kama hicho?
Mazembe
Yaani Mazembe unaona iko nusu finali klabu bingwa barani Afrika, Yanga Afrika imemgagaza nje ndani.
nje ndani.
Nje ndani kama amemkodi. Mamelodi tongea mwaka 2021 tarehe 9 Aprili aje kufungwa pale. Yanga Afrika enda kufunga pale nyumbani kwake.
Amefunga.
Sikiliza, tumefunga, refa ameweka mfukoni. Sasa unasemaje hujafunga sasa? Baraka vipi? Yaani kufunga tumefunga sisi afu wao ndio wamepindua wameenda kule. Tumefunga, ndio maana sasa hivi ni mjadala wa Afrika. Hajawahi kufungwa ni pale na kwambia, yaani tangu tarehe 9 Aprili mwaka 2021 hajawahi kufungwa pale. Sisi tumeenda kuvunja huo mwiko.
Mmemkanda.
Tunamkanda pale pale mbele ya Madiba. Famasiana Yanga Afrika nini? Sasa wao waweza kufanya hivyo, wewe tuambie. Washakufanya hivyo?
Umekataa goli.
Kaka, mpaka sasa hivi CAF wenyewe mpaka sasa hivi wanasema kitu kimoja kitachotokea.
Ndio.
Aidha Patrick Motsepe atajiuzulu, Mamelodi ndio nusu finali, au maamuzi yatabadilishwa. Station kwa bado.
Yaani mwalimu wewe ndio kiumbe wa mwisho ambao uamini kama mechi iliisha, matokeo ndo yale pale, mjipange msimu ujao.
So unajua kitu kimoja. Taasisi imeandika barua kwa CAF kwenda kuambia hii issue ambayo imetokea. TNN anajadili, Ufaransa anajadili TNN, Michael Owen kwa Uingereza anajadili. Afrika nzima watu wanajadili. Alafu nasema mambo limeisha. Ingekuwa imeisha siku ishapita, watu wajadili. CAF amepegwa barua, dunia bado hajadili. Mpaka leo Afrika inatakiwa inataka letewe go technology kwa ajili ya Yanga Afrika. Sasa hujui wewe kama mapinduzi ya Yanga Afrika. Mechi bado, yani nakwambia hivi bado mpaka pale CAF ataposema Jumatatu. Kesho Jumatatu. Jumatatu Jumanne ndo atatoa taarifa. Aidha Patrick Motsepe ajiuzuru au Mamelodi tupigwe neutral ground. Yule Mamelodi mimi namtaka kwa sababu yule sikampiga National Jumatano.
Bado uamini
Yes, mjana mpiga National Jumatano. Hiyo ndo Yanga Afrika.
Unamtaka tena?
Yaani yule mimi kokote na uwanja wowote.
Achague uwanja.
Ya mafamasiana Yanga Afrika. Yaani kokote na uwanja wowote. Hata akisema turudie pale pale kwao. Naenda kumuua pale pale kwao. Hiyo ndo Yanga Afrika bwana.
Bwana mwalimu, tumalize na hili hapa. Simba Sports Club zidi bwana, jana tulimsikia afisa habari wa klabu ya Simba anasema, Ahmed Ally anasema kwamba wana Simba wenye roho ngumu waende kwa Mkapa tarehe 20. Kwa mdomo wake mwenyewe amesema. Bwana, hii kauli inamaanisha nini?
Ashai kukiri kuwa Yanga Afrika ndo timu bora. Na itawezesha katika Jumatano akaambia Yanga Afrika ni timu bora. Mnapocheza na Yanga Afrika huo unajua anacheza timu ngumu. Akapigwa mkono. Leo anawaambia mashabiki wa Simba, anakiri mwenyewe kwa kinywa chake. Bana mwenye roho ngumu kama kina Mchome ndo uje uwanjani. Kama una roho nyepesi utasababisha taifa na dunia ukapata misiba. Kaa nyumbani kwenye banda umiza, yani ujifie nyumbani kwako. Anajua ubora wa Yanga Afrika. Sasa na sisi watu waambie tu mashabiki wa Simba. Baada ya kupiga Jumatano tulipata ng'ombe tukanywa supu. Na nyie jana mmetoka sare, mmepewa nguruwe. Sasa Imadi anataka tangaze supu ya nguruwe wakina Kisugu, wakina JB64, wakina Mediali watakunywa wapi? Kwa sababu mmepewa jana, kwa sababu mwambia mkipata goli mtapata nini? Nguruwe. Sasa hiyo nguruwe watu awaambie dunia. Kwa supu ya nguruwe tunaenda kunywa wapi? Masaki au Kariakoo? Kwa sababu kila mtu anapewa alichobarikiwa. Mmebarikiwa, mmepewa nguruwe. Yaani sisi tufungue na Nguruwe FC wewe.
Wametoka kwenye iftari.
Yaani sisi tufungue na Nguruwe FC.
Watu kwenye iftari. Kwenye Idi Mubaraka.
Kwani nasema uongo? Saliadiwa hivyo?
Nani aliahidi kwanza?
Si jamaa kule Singida aliahidi.
Alisemaje?
Alisema Simba wakipata goli au wakishinda tunawapa nguruwe mo. Na leo wametangaza kwenye vyombo vya habari kuwa bwana mamtaka Chama na Kibu Denis wakaje kuchukua nini nguruwe.
Mmoja.
Tafsiri yake manake si baada ya kupiga Jumatano tulichukua ng'ombe tulipewa na kaka yetu Makonda. Ng'ombe watano tukanywa supu na kadhalika. Na nyie mmepewa kitoweo kwa kina Kisugu, wakina Mediali, wakina Saido.
Mlete.
Na nyie kunyweni supu, mtuambie supu ni mtakunywa wapi? Masaki au Kariakoo?